Nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruḍa. Wana wanamume sehemu ya kile kilichoachwa na wazazi na jamaa, kadhalika wanawake nao wana fungu katika kile kilichoachwa na wazazi na jamaa. Watukufu wa Islam, ilmu hii kama alivyoieleza mzazi wangu shekhe wangu Sheikh Talib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametusisitiza sana kujifunza pale aliposema ta'allamu alqur'ana wa 'allimuhu an-nasa wa ta'allamu alfaraidha wa 'allimuha, jifunzeni Qur'ani na muwafundishe watu Qur'ani, na jifunzeni mirathi na muifundishe hiyo mirathi. Fa inni mru'un maqbudun wal ilmu marfu'u, kwani mimi ni mtu mwenye kufishwa. Leo munategemea masaili yenu mbalimbali, mnakuja kwangu mnapata maelekezo na fatwa, lakini leo nipo, kesho sipo, na ilmu hii nayo leo ipo, kesho haipo. Kama ambavyo katika hadithi nyingine alivyosema, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu min al-ibad walakinna Allaha yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulamai. Mwenyezi Mungu haichukui elimu kwa kuing'oa katika kifua cha yule mwenye ilmu, baada ya kuwa alim sasa anageuka kuwa jahili. Hapana, lakini Mungu taratibu wake anaichukua ilmu kwa kuwafisha wale wenye ilmu. Kwa hiyo ametusisitiza sana Mtume sallallahu alayhi wasallam tujifunze ilmu hii. Katika hadithi nyingine akasema, fa innahu nisfu ilmi, elimu ya mirathi ni nusu ya elimu, wa huwa yunsa wa huwa awwalu ilmi yunzau min ummati. Watukufu wa Islam, kwa kuwa muda wetu ni mdogo sana, sitaenda sana huko katika kuiarifisha, ila nitahitaji niokote nukta ambazo zitakazotupelekea katika mgao rasmi, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikisha kufika huko leo, na kama hatukufika huko basi tutapata njia ya kuweza kufika katika masiku mengine. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Tunapozungumzia mirathi, mirathi ni nini? Mirathi ni nini? Mirathi iko ya aina nyingi. Ilmu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, alulamau warathatul anbiya. Lakini mirathi tunayoizungumza leo siyo ile. Mirathi tunayoizungumza leo ni mirathi ya mali inayohama kutoka kwa marehemu kwenda kwa wenye haki au kwa mwenye haki ya kumrithi marehemu huyo. Mirathi tunayoizungumza leo ni mirathi ya mali ya marehemu inayohama mali hiyo kutoka kwa marehemu kwenda kwa mtu mwenye haki ya kumrithi marehemu huyo, kwa sababu miongoni mwa sababu za kurithi, kwa sababu miongoni mwa sababu za kurithi. Lakini kabla ya mali kugawanywa, mali ina maeneo manne kwa matano ambayo inatakiwa yatazame. Eneo la kwanza ni madeni. Eneo la kwanza ni nini? Madeni. Na haya madeni yamegawika katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Nataka twende pamoja, eh? Na ukiwa una swali lako mahala liweke mstari, baadaye insha Allah nitapewa fursa ya kuuliza. Madeni yamegawika katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Kuna ad-duyunu al-ainiya wa-duyunu al-mursala. Ad-duyunu al-ainiya au kwa lugha nyingine tunasema al-haqqul mutaalliqu bi'aini tarika. Haki hii ndio ya mali ya marehemu. Kuna deni alihami moja kwa moja kutoka kwenye deni kwenda kumfuata marehemu, bali kuna madeni Inaenda kufungamana na mali ya marehemu. Mfano wa zaka, yawezekana marehemu alimiliki mali, katika zile mali ambazo zenyewe zinapaswa kulipiwa zaka, zikakamilisha kiwango, muda wa kulipiwa zaka ukafika, lakini hakulipa mpaka anafariki. Anapokufa, warithini hawaelekezwi eti lile deni walifumbie macho, lile deni la zaka lile, hawaelekezwi hivyo, bali wanatakiwa deni la zaka walilipe, kwa sababu mali ile inadaiwa. Mali ile inafanya nini? Inadaiwa. Lakini yawezekana pia marehemu alikuwa na shida, akaenda kuweka rehani kitu chake, kama ni nyumba, kama ni shamba, kama ni kiwanja, amekiweka rehani kitu hicho. Kabla ya kukikomboa kitu kile, yule bwana amekufa. Anapokufa, warithini wasije wakaona tena kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi, hilo deni ni la kwake, sisi tunarithi nyumba kwa sababu hati ya nyumba inasoma jina la baba. Hapana, kinachotakiwa kwanza wahakikishe ile nyumba inafanya nini? Inadaiwa. Ile nyumba ile inafanya nini? Inadaiwa. Kwa sababu moja ya hekima ya rahani, yule aliyekopa akishindwa kulipa kwa muda waliowekeana, kiuzwe kile kitu kilichowekwa rehani ili ipatikane haki ya yule aliyewekewa rehani. Kwa hiyo msije mkarithi mali iliyowekwa rehani kabla ya aliyewekewa rehani kupewa haki yake. Labda mwenyewe awasamehe, akiwasamehe ahlan wa sahlan, lakini kama haki yake anataka, basi haki ile kwanza apewe. Haya ni katika aduyunu alainiya. Aduyunu almursala ni lile deni ambalo moja kwa moja linafungamana na marehemu, hakuna wasita wa mali katikati, hakuna kilichowekwa rehani wala ile mali haidaiwi. Ni kama vile mathalan mtu alioa mke, baada ya kuoa mke mahari 500,000, amelipa 300,000, bado anadaiwa 200,000. 200,000 zile anazodaiwa, deni lile ndio linaitwa ad-dainul mursal, ni deni ambalo limeachiwa katika dhima ya marehemu mwenyewe. Madeni haya nayo yanatakiwa yafanye nini? Yalipwe. Ana shida, amekwenda dukani kwa mtu kukopa unga, kukopa mchele, kukopa sukari, hajalipa deni lile, ni katika madeni mursala. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo madeni kwanza ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, gharama za mazishi, muanu tajhiz, kama vile sanda, ubao, wachimba kaburi, waoshaji, kwa mujibu wa ada zetu kwamba nini na nini ambacho tunakigharamia, na hasa katika vile vitu vya wajibu ili marehemu yule apate kuzikwa kisheria. Sheria haitukatazi sisi wanandugu kuchukua sehemu ya mali ya marehemu tukaitumia kwa ajili ya kumzika marehemu huyo, isipokuwa tusifanye israfu tena. Kama kuna mambo mengine ya kupika ng'ombe, ubwabwa, hizo tujisachi sisi wenyewe. Labda tunataka tusafirishe tupeleke Mtwara huko, tupeleke wapi huko Kigoma, wapi, gharama hizo zitakuwa ni za kwetu wenyewe. Lakini masala ya sanda, ubao, wachimbaji, waoshaji, sheria inaturuhusu kutumia sehemu ya mali ya marehemu, muanu tajihizi. Lakini wanawachuoni wakakataa, wakaelekeza kwamba isipokuwa gharama za mazishi ya mke, gharama za mazishi ya nani? Ya mke, mke ambaye anataa kwa mumewe. Gharama za yule mke aliyefariki ni jukumu la mume ikiwa ana uwezo wa kuzitekeleza gharama hizo, ikiwa ana uwezo wa kuzigharamia gharama hizo, ni jukumu la nani? La mume. Yeye ndiye amzike nani? Mkewe. Ikiwa mke mwenyewe ni as, hana taa kwa mume, ikiwa mke ni as, hana taa kwa mume, Mume halazimishwi kutoa chake mfukoni kumzika mkewe, bali mke kama ana mali, mali zake zitatumika kwa ajili ya kumzika. Twende katika sehemu ya tatu kwa ya nne. Sehemu ya tatu kwa nne. Sehemu ya tatu kwa nne, alwasaya. Alwasaya bithuluthi fama dunahu. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala anasema min ba'di wasiyatin yusi biha au dain. Ile mirathi ile, ule mgao ule haupatikani isipokuwa kwanza baada ya kutolewa nini? Wasia ambao marehemu ameuhusia, lakini pia baada ya kutolewa madeni kama ambavyo tulivyokwisha eleza. Kwa hiyo wasia, na huu wasia huu wenyewe nao unahitajia mada kwa sababu una maelezo mapana, ila tu kwa uchache, wasia unaozingatiwa kisheria unatakiwa usipindukie theluthi moja ya mali, ile moja ya tatu ya mali usizidie hapo. Je, ukizidia, mtu anamiliki milioni 30, yeye kausia milioni 15, wakati sheria inamwambia katika milioni 30 wasia wako usizidi milioni 10, yeye kaacha wasia wa milioni 15, ameshafariki. Sheria inatuelekezaje? Wasia wote ni batili? Hapana, si wasia wote batili, bali kile kilichozidia theluthi moja hicho kitakuwa maukufu, kitarejeshwa kwa warithini, isipokuwa ikiwa warithini wenyewe watasamehe, wakaridhia kwamba kibaki huko huko, hawalazimishi lazima wachukue, hawalazimishi lazima wachukue. Kwa hiyo wasia, theluthi moja ya wasia, na wasia kadri unavyokuwa mdogo, unavyokuwa chini ya theluthi ndiyo mzuri zaidi kulikoni kuwa mwingi. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innaka antadhara warathataka aghniyaan khairun min antadharahum ala yatakafafuna nnasa, hakika wewe kuwaacha wale warithini wako wakiwa matajiri wana uwezo ni bora kuliko ukagawagawa, alafu familia ukaiacha ikiwa na urofa, ikiwa maskini, alafu wanakwenda kuombaomba watu. Hili si jambo bora. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza kwamba tusizidishe theluthi moja ya mali zote katika wasia. Lakini pia huyo anayehusiwa inatakiwa yeye awe nje ya wale watu wanaorithi, kwa maana kila mwenye haki ya kurithi hana haki ya kupewa wasia, na kila aliye na haki ya kupewa wasia iwe hana haki ya kurithi. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqi haqqahu fala wasiyatan liwarithi, hakika ya Allah amekwisha mpa kila mwenye haki haki yake, hivyo hakuna wasia kwa mwenye kurithi. Kwa hiyo hapa kuna kajimgogoro. Baadhi ya familia leo, baadhi ya watu katika jamii yetu, yeye huwa anatoa wasia katika mali zake, na wasia anaoutoa kwa bahati mbaya, anaowaachia wasia ni wale wale wenye haki ya kurithi. Mtu anamuhusia mke wake, na wakati mwingine wasia anaouacha huyo mtu anamiliki nyumba moja tu peke yake, hana kingine katika mali zaidi ya nyumba. Lakini huyo mtu huyo pengine ana wazazi, pengine ana ndugu, lakini hawazingatii wazazi, hawazingatii ndugu, bali anasema mimi nikifa, nyumba hii ni mali ya mke wangu, ni mali ya mke wangu. Huyu tayari Mungu amempa haki yake huyu, kwa kuwa kuna haki ambayo ameshapewa na Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyu hana haki tena ya kupewa wasia. Wasia huu wewe marehemu, wewe unatengeneza mgogoro baada ya kifo chako, kwa sababu ndugu wa marehemu, wazazi wa marehemu kama wapo, watakuja kudai haki zao. Wakija kudai haki zao, Mke wa marehemu anatoka na dokumenti zake zina muhuri mpaka wa mahakamani kwamba mali hii, nyumba hii mimi nimeandikishiwa na marehemu mume wangu kwamba nyumba nzima hii ni ya kwangu. Umeuona mgogoro huo, eh? Huo ni mgogoro tayari unatengenezeka katika familia. Aliyetengeneza mgogoro huo ni nani? Ni marehemu mwenyewe, kwa sababu alimpa wasia mtu ambaye hana haki ya kupewa wasia, wasia ambao unawanyima haki wengine ambao walipewa haki zao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba hapa tupazingatie juu ya hizi nyasia ambazo tunazoziandika. Kwa hiyo tusiandike wasia mume kumwandikia mkewe wala mke kumwandikia mumewe. Tusiandike nyasia za mali, mzazi kumwandikia mtoto wake au mtoto kumwandikia mzazi wake. Wasia huo hauna maana yoyote kisheria. Na hii hutokea baadhi ya familia, hutokea mzazi wakati mwingine akafitinishwa fitinishwa hivi na baadhi ya watoto wake, mpaka ufikia mahala inatengenezeka jealous kati ya mtoto na mzazi wake. Mzazi anafikia mahala anaona, mimi nikifa sitaki fulani aje kurithi mali yangu, lete karatasi na mwandikia mwanangu hizi fulani kwamba nikifa mali yote ni ya kwake na sitaki kumwona fulani na fulani wakija kumsumbua hapa. Hapa unatengeneza mgogoro na ni dhulma. Dhulma hii utaibeba wewe. Kama umeona hawa watoto hawa wewe hawakufai, pengine si watoto wako, kuna taratibu za kisheria, kuna taratibu za kwenda kwako. Pengine mkeo alikubambikizia tu, watoto hawa si wako, kawakatae mbele ya kadhi, uwatoe katika nasaba yako. Lakini kama watoto hawa wako katika nasaba yako, ule ugomvi wenu, ugomvi ule haukuhalalishi wewe kuwanyima watoto hawa haki yao ya kurithi, bali watoto wataendelea kuwa na haki ya kurithi, kwa sababu urithi hautolewi na mtu, bali urithi umetolewa na Mungu. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hapa katika mazingira ya wasia ni vyema ndugu zangu tukawa waangalifu tunapotoa wasia. Inshallah.
Sheikh ameze mate kidogo, Ustadh Abubakar. Naam, hizo ni sifa za Bwana Mtume Muhammad. Tunaendelea na baada ya hapo ni dakika kama 15 hivi tutatoa maswali.
Naam. Tumeishia katika kuelezea wasia, ambapo hili ni jambo la tatu kwa nne katika haki ambazo zinazofungamana na acho la marehemu, ambapo baada ya kutazama madeni kwa aina zake mbili, gharama za mazishi tukaweka pembeni, wasia nao tukauweka pembeni. Jambo linalofuata sasa ndiyo al-irithu, kule kurithi kwenyewe. Kurithi kuna nguzo zake, na nguzo za kurithi ni tatu. Nguzo za kurithi ni ngapi? Tatu. Nguzo ya kwanza, warithun, apatikane mrithiji. Wa muwarithun, apatikane pia anayerithiwa. Wa haqun mauruthun, na ipatikane haki yenye kurithiwa. Kikikosekana kimoja katika hivi vitano, inawezekana umefiwa kweli na baba yako, wewe ndio mrithiji, anayerithiwa nani? Baba yako, lakini hakuacha kitu. Hapo kuna mirathi, kwa sababu nguzo moja imekosekana. Lakini kadhalika tumekuta kuna mali na zagaazagaa hivi, tumeiokota, tumeihifadhi, sawa eh? Mali ipo, watu wenye haja ya mali ndio warithini hao wapo, lakini mnamrithi nani? Mwenye mali hajulikani. Kwa hiyo amekosekana anayerithiwa, mali hiyo ifanyiwe utaratibu mwingine, sio wa kimirathi. Kwa hiyo nguzo za kurithi ni tatu: mrithiji, anayerithiwa, na ipatikane haki yenye kurithi.
Baada ya kuzitambua nguzo zenye kurithi, pia tutambue sababu za kurithi. Sababu za kurithi. Kuna sababu tatu za kurithi. Sababu ya kwanza ni nasaba. Sababu ya kwanza ni nasaba. Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'dhi fi kitabillahi, wale ndugu wenye nasaba baadhi yao ni bora yani wao kwa wao ni bora kuliko ni wengine. Kwa hiyo kwanza ni nasaba. Kwa hiyo hiyo ni nasaba ya hakiki, lakini pia kuna nasaba ya hukumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ni alwalau luhmatun kaluhmati nasabi. Hii nayo ni sababu ya pili katika sababu ya kurithi. Uwala. Uwala zama zetu haupatikani, lakini ulikuwepo huko nyuma. Ni mtu kumiliki mtumwa, kisha yule mtumwa akamwacha huru. Baada ya kumwacha huru, unatengenezeka ujamaa kati ya mtumwa aliyeachwa huru na yule mwenye mtumwa aliyeacha huru. Lakini huyu bwana aliyeacha huru mtumwa ndiye mwenye haki ya kumrithi mtumwa aliyeachwa huru. Huyu mtumwa yeye hana haki ya kumrithi yule bwana wake. Kwa hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni ndoa. Annikahu, ndoa. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza. Kwa hiyo mke ana haki ya kumrithi mumewe na mume ana haki ya kumrithi mkewe. Wanarithiana vipi? Bado hatujafika. Hivi sasa tunaeleza tu sababu za kurithi. Kwa hiyo ndoa ni sababu miongoni mwa sababu. Kwa hiyo tumezipata sababu ngapi? Tano. Tatu, kwamba nasaba, uwala, ndoa. Hizo ndio sababu tatu. Baada ya kuzitambua sababu za kurithi, kuna sharti za kurithi, nazo ni sharti tatu. Nazo ni sharti ngapi? Sharti tatu. Sharti ya kwanza, tahaququ hayati alwarithi baada mauti almuwarithi, kuthibiti kwa uhai wa anayerithi baada ya kifo cha anayerithiwa. Kuthibiti uhai wa anayerithi baada ya kifo cha anayerithiwa. Kwa maana aliyetangulia kufa hana haki ya kumrithi aliyekuwa hai au aliyekufa baada yake, hana haki. Kadhalika waliokufa sawa sawa hawana haki ya kurithiana, au wale watu ambao inawezekana wamekufa tofauti, kuna aliyetangulia na mwingine kafa baadaye, lakini sisi ikatushinda ilmu ya kujua ni nani aliyetangulia kufa kati yao ili waweze kurithiana. Na hii niwape mfano moja ya faida zake. Ikitokezea watu wawili wamesafiri, mmoja ana watoto, mwingine hakuzaa, hana watoto kabisa, lakini kila mmoja ana mali. Lakini pia huku nyumbani wana ndugu yao wa kiume wa baba mmoja mama tofauti. Hawa ndugu waliosafiri hawa ni baba mmoja mama mmoja. Kisha likapatikana tukio la ajali, kama ni ndege, kama la baharini, kama la barabarani. Tumeshindwa sisi kutambua ni nani aliyetangulia kufa kati ya mtu na ndugu yake, kati ya mtu na ndugu yake. Ikiwa tumeshindwa kutambua nani aliyetangulia kufa, mali ya yule asiyekuwa na mtoto ni haki ya ndugu wa baba mmoja. Wale watoto wa ndugu yake baba mmoja mama mmoja hawatakuwa na haki. Lakini kama tutatambua Yule asiyekuwa na watoto ndiye aliyetangulia kufa kabla ya yule mwenye watoto. Mali zake zote zitarithiwa na watoto wa kaka yake wa baba mmoja mama mmoja, ambaye wamekufa pamoja, lakini alitangulia kufa asiyekuwa na watoto. Yule kaka wa baba mmoja, yeye hatopata mali. Sawa sawa. Kwa nini mwanzo apate mali? Nakuja. Kwa nini mwanzo yule kaka alipata? Mfano wa kwanza ambapo tumeshindwa kutambua nani aliyetangulia kufa, au tulitambua aliyetangulia kufa ni yule mwenye watoto, mali inakuwa ni ya yule kaka wa baba mmoja. Umekutana baba mmoja tu, mama kila mmoja ana wake. Mali ya yule asiyekuwa na watoto ni ya yule, kwa sababu pale tunazingatia kuna kaka wa marehemu na watoto wa kaka wa marehemu. Kwa hiyo watoto wa kaka wa marehemu hawamzuii baba yao yule, ami yao yule ambaye ni kaka wa marehemu wa baba yake mmoja kurithi. Ndio maana mali yake yote, kama hakuna warithi wengine isipokuwa ndio wao tu, inakwenda kwa kaka. Lakini ikitambuliwa yule asiyekuwa na watoto yule, yeye ndiye aliyetangulia kufa. Lile tendo la kutangulia kufa, lau kwa dakika 5, mali yake imeshahama, imeenda kwa huyu kaka yake aliyepata naye ajali, kaka wa baba mmoja mama mmoja. Huyu kaka wa baba mmoja mama mmoja tayari ameshamzuia kaka wa baba mmoja kurithi. Kwa hiyo akishakufa baada ya dakika 5, ile mali inahama kwake kwenda kwa watoto wake, haihami tena kwenda kwa kaka yake.
Naam shekhe, mirathi ni chuo kikubwa, na najua unatamani umalize, lakini tutaweka mihadhara mpaka 4, siogope. Lakini kiasi hichi mimi naona maswali yamejaa katika nyuso zenu, yamejaa. Shekhe tutampangia tena, tutampangia tena, twende kidogo kidogo tu, kwa sababu yameelezwa mambo mengi ya msingi sana hapa na wote yanatugusa. Sasa mimi nataka maswali. Tutaanza upande huu, tutakuja kati, tutakuja upande huu, lakini na kama mkikosa kuuliza maswali hapa, mimi nitaona ajabu. Mimi nimemzuia shekhe kwa sababu vichwa vyenu vikae vizuri toka kule alikoanza. Haya, sasa tutaanza kutoa maswali, na akija mtu hapa anasema mimi fulani bin fulani, halafu anauliza. Naam.
Sasa hawapo, marehemu hana kizazi kwa maana anarithiwa kalala, lakini pia hana wazazi, hana watoto. Sasa hawa ndugu zake wa mama mmoja, kama kuna mwanaume na mwanamke, wao wanatakiwa sheria inawapa theluthi moja ya mali, lakini ile theluthi moja ya mali wakishapewa wanagawana sawa kwa sawa. Atakachokipata mwanamke ndicho atakachokipata mwanamume. Lakini habari za lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, hii inapatikana kwa mabinti wa marehemu na mabinti ibini wa marehemu, inapatikana kwa makaka na madada wa marehemu. Kwa nini huku iwepo kule isiwepo? Pana hikma pana sana. Mathalan, leo Sheikh Talib, tuchukulie mfano, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe umri mrefu, amezaa watoto wawili, wa kike na wa kiume. Amewaachia na eka moja ya shamba, eka moja ya shamba. Moja ya hekima ya mirathi, familia ya Sheikh Talib iachwe ikiwa na uwezo wa kujiendeleza kimali. Kama na biashara iwe na uwezo wa kujiendeleza kibiashara, kama ni mifugo iwe na uwezo wa kujiendeleza kimifugo ndani ya familia yake. Yule mtoto wa kiume atakachokirithi kinaendeleza ukoo wa Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah. Mtoto wa kike kaja kuolewa kwetu sisi akina Mapande, atakachokirithi huyu mtoto wa kike kimetoka katika ukoo wake, kimetoka katika familia yake. Haya, huyu mtoto wa kiume naye Amechukua nusu, mtoto wa kike kachukua nusu, ile eka moja imebakiwa katika familia wana nusu eka. Mtoto wake naye shekhe huyu amezaa watoto wawili, wa kike na wa kiume, wamekuja kugawa nusu kwa nusu. Tayari familia ya Sheikh Talib imebaki ina robo katika eka moja, imebaki na robo eka tu, nusu na robo imeenda kwenye familia nyingine. Sijui naeleweka vizuri eh? Sasa itakuwa hii familia hatujaitendea haki. Mtu anaweza akatengeneza swali hapa, lakini huyu naye huyu mtoto wa kiume naye si ameoa? Yule mtoto wa kike naye si kuna mali huko anairithi huko, anakuja kuleta familia hii, si ndio eh? Kila watu wana ujasiriamali wao. Yaani inawezekana sisi ni mahiri katika biashara, yeye katuletea ng'ombe, sisi hatuwawezi wale. Kwa hiyo afadhali wale ng'ombe wabaki kule kwao kiasi kikubwa cha, kwa sababu wao ndio wenye uzoefu wa mifugo. Sisi wafanya biashara au sisi wavuvi kwetu Kisiju kule Koma, tukiletewa ng'ombe hatuwawezi. Kwa hiyo zile nyenzo za mifugo zile za uvuvi zibaki kwetu kiasi kikubwa, kwa sababu tuna uwezo wa kuendeleza uvuvi, lakini hatuna uwezo wa kuendeleza mifugo. Kwa hiyo miongoni mwa hikima zake ziko nyingi, kulingana na muda hatutaweza kuzieleza zote, lakini Mwenyezi Mungu ana hikima kubwa sana juu ya mtoto wa kike kupewa moja, mtoto wa kiume kupewa mbili, lengo kuiacha familia ikiwa ina uwezo mkubwa zaidi wa kujiendeleza kiuchumi, kwa sababu huyo mtoto wa kike huko alikokwenda nako huko ameachika, bado atarudi hapa kwetu na atakuja kutumia hiki hiki alichokiacha. Wallahu a'lam.
Naona namna gani falsafa ya Uislamu katika majambo kama haya inaangalia maslahi ya familia. Bwana, karibu utangulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jina langu ni Adam Ibn Mhina tokea hapa Kibamia. Swali langu inshallah kwa mhadhara wetu Sheikh Shaban Mpande, katika kabla ya kugawa mirathi amesema tuangalie kwanza madeni na gharama za mazishi na wasia. Je, katika wasia kama marehemu alisema kuna kipande cha ardhi hicho amekitoa wakfu, kwamba jenge madrasa, msikiti, lakini toe wakfu kwa njia ya Kiislamu. Sasa je, kama katika madeni wameangalia mali zake hazijakidhi, je, sheria ipo kuvunja ule wakfu nao ukauzwa kuja kufidia madeni? Assalamu alaikum.
Marehemu huyu alitoa wasia wa wakfu. Kwanza niseme kuna tofauti ya wakfu na wasia, ni vitu viwili tofauti. Wakfu ni kile kitu ambacho mwenyewe unakitoa ukiwa hai. Wasia ni ule ambao unauandika ukiwa hai, lakini utakuja kutekelezwa baada ya wewe kufa. Kwa hiyo wakfu unatekelezeka wakati wewe mwenyewe ukiwa hai. Kwa hiyo kuna tofauti hapa. Kwa hiyo kama ni wasia na huo wasia yani uko juu zaidi ukilinganisha na madeni, manake ana madeni huyu, anadaiwa sana, tumelipa mpaka tunakuta bado madeni yapo, lakini kuna sehemu fulani hivi kama tunauza ile tunakamilisha madeni, tunakamilisha malipo ya madeni. Katika wasia madeni yanatangulizwa, madeni yanatangulizwa kabla ya wasia, kwa maana tuna haki ya kuuza ili tulipe haya madeni kwanza. Kitakachobaki hata kama kidogo ndio tutampa huyo aliyehusiwa, au tutafanya hicho kilichohusiwa. Lakini wakfu ambao tayari ameshautoa akiwa hai, na umeshaanza kufanya kazi, amekufa, sheria haiwaruhusu kuja kuuvunja wakfu ule, eti muuze sehemu ya madrasa, muuze sehemu ya msikiti ili mkalipe madeni. Sheria hairuhusu hilo. Wallahu a'lam.
Naitwa Abdallah Mohamed. Kwanza nilikuwa na ombi kwamba hii mada ya mirathi ipelekwe mfululizo angalau kwenye majamvi matatu. Ya kwanza, mada hii ya mirathi.
Iwekwe kwenye majamvi matatu mfululizo kwa wastani. Swala langu katika sababu za kurithi. Katika sababu za kurithi ni uhai wa mrithiwa na ni kifo. Sharti ni kifo cha mrithiwa na uhai wa anayerithi. Sasa mimi swala langu iko kwenye mimba ambayo iko hai wakati wa kifo na ikakua ikazaliwa, alafu na mimba ambayo iko hai wakati wa kifo lakini baada ya muda ikaharibika. Ndio nimefahamu.
Weka wakati mrefu, maswali haya yana faida kubwa sana. Ndugu zanguni hapa ZBC2 wanasaidia sana mchango mzuri katika elimu duniani. Hii inaangaliwa live sasa hivi karibu nchi 30 za Afrika, na mengi haya hajulikani, hasa swala hili. Kwa hivyo kwanza napenda kusema kama mwenyekiti wa kikao hiki, ombi lile la majamvi matatu limekubaliwa.
Naam, shekhe anauliza kuhusu mimba. Mtu amekufa ameacha mimba, kisha akaja akazaliwa mtoto baadaye, au kabla, au imezaliwa ile mimba, yani imeharibika ile mimba, au mtoto amezawa lakini amezawa akiwa amekufa. Vipi hukumu ya hii mimba hii, inazingatiwa au haizingatiwi? Mimba iliyoachwa na marehemu. Na tunapozungumzia mimba, sio tu iwe inayotokana na mke wa marehemu. Tunapozungumzia mimba, isiyo tu iwe inatokana na mke wa marehemu. Inawezekana marehemu anakufa ameacha mali, lakini pia amemwacha mama yake mjamzito, sawa sawa, eh? Na wengine mfano wa hao. Kwa hiyo nimetaka tu tusitengeneze picha ya kuona kwamba itakuwa huyo ni mke tu aliyeachwa na ujauzito. Hapana. Almuhimu, mimba ina haki ya kurithi, lakini kwa sharti itakapozawa yule mtoto azawe akiwa hai. Kwa sharti huyo mtoto atakapozawa azawe akiwa hai. Akizawa akiwa hai, basi mtoto huyo atarithi. Na yanapotokea mazingira kama haya, kuna mirathul hamli na majedwali yake ya namna ya kutengeneza. Kuna kiasi cha mali kitakuwa maukufu kusikilizia, je, katika mimba atazaliwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume? Je, atazaliwa mmoja au wengi? Je, hao wengi watakuwa ni wa kike au wa kiume? Kuna makadirio kadhaa. Kwa hiyo almuhimu kwamba mimba inarithi, lakini ni sharti izawe ikiwa hai. Lakini ile mimba ambayo imeharibika, kwa maana mtoto amezawa hakuwa hai, au kazaa lakini aliyemzaa sio mwanadamu, mbuzi, mbuzi huyo harithi. Sawa sawa, huyo mbuzi hatorithi huyo. Kwa hiyo mimba iliyoharibika hairithi ikiwa imetoka tumboni ikiwa tayari imepoteza uhai. Wallahu a'lam. Ewa, ila kuna ambao wao hawaathiriki. Kwa mfano, mtu ameacha watoto, ameacha mke mjamzito, ameacha na mama. Sawa, eh? Mama yeye fungu lake 1/6 sudus, kwa kuwa tayari yupo mtoto. Sawa, ni 1/6. Kwa hiyo ile mimba ile, azawe mtoto mmoja, wazawe watoto wawili, asizawe mtoto, haimuathiri katika ile sudus yake, yeye anaweza akapewa. Ila hawa watoto wenyewe hawa wao hawa kuna athari watakayoipata, manake hatujui tumboni kuna watoto wangapi. Tukibakisha haki ya mmoja, inawezekana kumbe wamezaliwa watoto wanne. Sasa itakuwa wale tumewapunja wale. Kwa hiyo ni lazima wale wengine tutawabakisha, tusubiri kile kitakachozawa. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Hussein Ali Ngazija. Nauliza swali kwa shehe, kwa mwanamke ambaye ushamuoa
Hii mimba ni mimba ya sampuli gani? Huyu mwanamke labda alianza kuolewa na mtu huko, labda kaachika au mumewe kafa, alafu ndio amekuja kumuoa akiwa na mimba, au ni muhuni tu labda hivi amezini na mtu akapata mimba. Mimba ya sampuli gani? Maana tusitoe hukumu.
Mimba kama mtu ambaye yani kwa mfano mimi nimeoa mwanamke, lakini hiyo mimba ikawa penginepo ni ya kwangu, wakati penginepo nimetembea naye kabla ya ndoa.
Sawa, swali limekaa vizuri. Ni lazima tuulize, maanake amemuulizia mtoto. Inawezekana pengine hata ile ndoa yenyewe ikawa batil, pengine ameoa mwanamke akiwa kwenye mimba, mimba ya mtu mwingine ambaye alikuwa ni mume, na kwa hiyo itakuwa amemuoa akiwa kwenye eda, si ndio? Eda yake si mpaka azae. Kwa hata ile ndoa yenyewe ingekuwa batili, na yule mtoto ilikuwa na haki ya kumrithi huyo baba yake wa huko. Sasa tumekuja hapa katika kipengele cha hii mimba ni ya zinaa. Mimba ni ya zinaa, na si mimba tu, bali hukumu ya hiyo nitakayokupa katika mimba iliyotangulia kabla ya ndoa ndiyo hukumu ya mtoto yeyote aliyezawa nje ya ndoa, au niseme mtoto aliyezawa kwa njia ya zinaa. Lakini mtoto inawezekana akazawa nje ya ndoa lakini asiwe wa zinaa. Sawa, nawapa mushkili kidogo. Nimewapa huo mushkili kidogo. Kwa hiyo almuhimu nirudi hapo kwanza. Mtoto yeyote wa nje ya ndoa, mtoto huyu yeye hana haki ya kurithi. Kuna niliwahi kusema mahali, wengine waga wanauliza kwa nini huyu anazuiwa kurithi? Sheria ya mirathi imeweka vizuizi vya kurithi, lakini huyu sio anazuiwa kurithi. Maana ili mtu azuiwe kurithi, kwanza awe na haki ya kurithi. Sawa eh? Kwa mfano alqatl ni kizuizi ambavyo tutakuja kuvizungumza, hatujafika huko, lakini kizuizi hiki kinamzuia mtu mwenye haki ya kurithi. Sawa eh? Inawezekana mtoto kamuua baba yake, huyu sheria inamzuia, japo kama alikuwa na haki ya kumrithi baba yake. Huyu mtoto huyu yeye amepoteza haki ya kurithi. Huyu mtoto wa zinaa yeye amepoteza haki ya kurithi, amepoteza haki ya kurithi mke huru au mtumwa, mjakazi. Falwaladu waladu zina, mtoto atakayezawa kutokana na zinaa ile, huyo ni mtoto wa zinaa. La yarithu wala yurathu, mtoto yule harithi kumrithi baba yake wa zinaa, na wala yule baba hana haki ya kumrithi mtoto huyu. La yarithu wala yurathu, isipokuwa mtoto atakuwa na haki ya kumrithi mama yake na mama atakuwa na haki ya kumrithi mtoto huyu. Kwa hiyo anakataliwa huyu mtoto kwa sababu haingii katika nasaba, na tumeeleza sababu za kurithi ni tatu: nasaba, ndoa, wala. Mtoto wa zinaa haingii katika nasaba, sheria imemtoa, haingii ndoa. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alwaladu lilfirash walilahiri hajar, mtoto ni wa kitanda, kwa maana mtoto ni wa mwenye mke, mzinzi la kwake jiwe. Yaani hata ikitokezea mtu ana mkewe, mke huyu amechepuka chepuka, kaenda huko huyo mzinzi kamwaga maji ya zinaa, kapatikana mtoto, mtoto yule ni wa kwako wewe mwenye mke, sheria imekupa. Kitanda hakizai haramu, ni wa kwako yule, mnonee vizuri kabisa, mpige mabusu mtoto wako yule, na hatoki katika nasaba, hatoki katika haki ya kukurithi, labda mkaapizana, ukamkataa yule mtoto mbele ya kadhi, ukamtuhumu mkeo kwamba huyu ni mzinzi na mtoto huyu si wa kwangu, kuanzia sasa ni mtoto wa zinaa, kwa kiapo kule cha kulaaniana, na baada ya laana ndoa inakufa hapo hapo na mtoto anakuwa ametoka katika nasaba yako. Kinyume chake, mtoto ni wa kwako, anakurithi, unamrithi. Kama ni wa kike utakuwa na haki ya Mzinzi lake jiwe, mfano wa shorwe aliyeenda kunyea mavi katika shamba la mtu ukaota mpilipili, ule mpilipili hauwi wa shorwe, bali utakuwa yule mwenye shamba. Wallahu a'lam.
Mpaka nyinyi wenyewe mmeomba lifanyike majamvi matatu na mimi nimekubali. Kwa hivyo tusimvunje nguvu shekhe, kwa maana kuna mwezi wa 8 na wa 9 atakuja na yeye atakuwa amejitayarisha vizuri zaidi, lakini sisi nasi tuje kwa wingi. Na haya maswali jaribuni kuandikeni, mkija mje na karatasi, hata ulolisahau leo katika wiki mwezi unaokuja unaweza ukaliuliza. Sijawahi kuona mada yenye faida kubwa kama hii, kwa sababu matatizo haya mengi sana katika jamii yetu. Nadhani wote tunakubaliana na hilo. Kwa hivyo hapa, kutokana na muda wa ZBC2 umeisha, na raha jambo huo na hamnalo limaliziki. Raha jambo huo na hamnalo limaliziki. Kwa hivyo mpaka hapa kwa leo panatosha. Kwanza kabisa shukrani kwa Shekhe Mapande, mada nzuri umeipa haki yake mpaka imeombwa zaidi na zaidi. Shukrani ZBC2, wema unaendelea kwa kueneza ilmu katika dunia hii. Elimu hii tabu kuipata. Shukrani kwa mzee wetu, lakini shukrani kwa mzee wetu Sheikh Said Bakhresa na Ustadhi Abu Bakar Bakhresa. Vile vile hapa tunaye Maalim Kaisi Online TV, huyu hapo alosimama, tunamshukuru naye vile vile. Wote hao wako live, na ukiyataka maalumati haya ikimbilie ile Dua TV katika nani mtandao wako wa mkononi. Haya utayapata hata leo saa 12, saa 11, watoto wako na mwenyewe uweze kuyajua haya. Kwa hivyo mpaka hapa tulipofika, shukrani kwa nyinyi wote mliohudhuria darsa. Tuzidi tuwaambie wenzetu waje. Maneno kama haya mnaona mengi, yani ile mada ilivyotolewa nyinyi hamjauliza hata robo, hata robo hamjasikia. Kwa hivyo yaandikeni mengine, inshallah. Liko jamvi la pili na liko jamvi la tatu. Al-Fatiha.